Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote. Halotel, pamoja.
Telefon, telefon, telefon. E bwana, sasa si ndo hapa nikakutana na Nasra kutoka Mwananchi. Nasra ndo vile kafanya yake, udambudambwi ndo huu. Nasra kamvutia simu Mwijaku, kamuuliza kuhusiana na kauli yake aliyoitoa kuhusiana na madada wa Bongo Movie na kumtaja Batuli pia kuwa kwamba anatumia Bongo Movie kama mgongo kwa ajili ya kufanikisha mambo yake. Ni mambo yapi hayo? Mwijaku akafunguka kuwa wanatumia Bongo Movie kwa ajili ya kupata mabwana. Utata ukaja. Nasra alivyomtata kampigia Mwijaku, Mwijaku kafunguka.
Nimeona jana ukihojiwa sijui na nani gani ile blog gani ukawa unataja kuna msanii unamtaja kwamba kaja kuwafunika wasanii wa Bongo, lakini nimemwona kwa pembeni sijamuona vizuri. Ni uko naye kwenye nani yako au
Niko naye kwenye mahaba.
Mahaba? Anaitwa nani?
Anaitwa Simbi kutoka Rwanda.
Simbi Okay. Umeongea sana ukasema kwamba kaja kuwafunika wasanii wa Bongo, ukamtaja Batuli kwamba Batuli sio msanii, huwezi ukamweka kwenye kundi la wasanii. Naona Batuli naye kakujibu pale. Sijui umeichukuliaje hiyo.
Mimi ukishajibu simjibugi mtu, ila tu ukweli ni kwamba anatakiwa arudi kwenye kuigiza. Yaani kwa sababu yeye haigizi, hata Batuli anachofanya anatumia mgongo kuigiza kufanya mambo yake.
Mambo gani?
Kwani ajue ni mtoto.
Mimi sijui.
Basi ndio nakwambia anafanya mambo yake, aje kwenye kuigiza, aache ndogo ndogo anafanya, arudi kwenye sanaa. Mimi nimerudi kwenye sanaa tu juzi Rwanda huko wamepata habari, wameanza kuja hapa kwa kishindo. Wanyarwanda nategemeeni wiki ijayo Wanyarwanda wengine watatu wataingia hapa. Huyu sasa hivi niko naye na tunaingia production sasa hivi.
Kwa hiyo yule Mnyarwanda ndo kakufuata wewe, sio wewe umemfuata?
Yeye ndo kaomba, akasema nimefuatilia tamthilia, naona hii tamthilia ni kiwango nzuri na ujumbe mzuri. Kwa hiyo wameandika maombi ya kuparticipate, nikamwambia nina vigezo vyangu, nikavipima vigezo vyangu, tukamkaribisha.
Na ukaona kweli anajua kuigiza.
Amekuja na kweli anajua, na kweli anajua.
Kwa hiyo tuwategemea Wanyarwanda wengine kumiminika.
Wanyarwanda wengine 9 kwa sababu wameona utofauti. Mpaka Mnyarwanda anasema this is, wewe ni Kanumba umekuja kuirudisha Bongo Movie tunaijua.
Sasa Batuli yale matusi aliyoporomosha pale, na anasema kwamba wewe unatumia vigezo vya kuwachamba wasanii kufanya ujulikane, hilo nalo unalizungumziaje? Maana umekuwa unawachamba.
Mimi ni maarufu, sio cha mimi ni maarufu toka hapo. Lazima niwaambie ukweli ili warudi kundini. Mimi ni maarufu, nilishaza marehemu Ruge alishanifanya kuwa maarufu. Nani Ruge ambaye akinifanya kuwa maarufu aseme maarufu? Ruge alishanifanya kuwa maarufu, sihitaji tena umaarufu. Nachofanya na wakumbusha wafanye majukumu yao, aidha waache kutumia tekniki ya kujifanya wao wasanii kumbe wanafanya mambo yao, au wafanye sanaa, wachague mawili katika hilo.
Mambo gani wanafanya Mwijaku? Tufunguke tu ili turekebishe hii jamii.
Wale wanawake wanatumia staili ya kwenye Bongo Movie kuwaonyesha maungo yao ili wapate wanaume. Sisi hatutaki Bongo Movie ya hivyo. Tunataka Bongo Movie ifanye Bongo Movie ambayo inaleta maadili.
Huku na kule, Batuli huyu hapa. Batuli kavutiwa waya. Sikia walichopiga story na Nasra.
Ni kama vile ambavyo mmeona, lakini pia nimepanga kwenda mbele zaidi kisheria, maana si mara ya kwanza kufanya hivi. Yeah.
Alishawahi tena kukukashifu hivyo kwenye mitandao?
Yeah, so mara ya kwanza yani kunizungumzia kwa kunichafua. Hata mwaka jana alifanya hivi na uzuri na kumbukumbu yote. Kwa hiyo nimepanga sasa.
Lini labda umepanga kufanya hivyo?
Nitaona kila kitu. Yeah.
Na vitendo kama hivyo labda kwa wasanii kama wa kike nyinyi mnavichukuliaje?
Rudia swali.
Nasema kwa maneno ambayo Mwijaku amekuwa akitoa kwa wasanii mbalimbali hususan wenyewe wa Bongo Movie, unayaongeleaje?
Mi sio msemaji wa wasanii wengine. Nasimama mimi mwenyewe kama Batuli.
Na amenigusa mimi, so I will fight for myself, not for others. Kila mtu ana maamuzi yake na anauona. Mimi kwangu mimi it's not right. That's why I want to fight.
Ni msanii mwenzako, labda unaweza ukakaa kuongea naye ukamwambia unavyofanya sivyo, kuliko kwenda kwenye vyombo vya sheria unaweza kuchukulia na muda na nini. Uone hiyo kama
Mimi kama ni msanii basi alikuwa kuna njia pia ya kuja kuzungumza na mimi. Sivyo alivyofanya, kwa sababu ameamua kufanya kitu ambacho kipo kinyume na maadili au kinyume na utaratibu pia hata wa sheria. Amuinsult mtu ambaye yaani unapofanya jambo ambalo ni kumdhalilisha mtu, ndio maana uko kinyume na sheria. So unahitaji kutoa adabu kidogo.
Subscribe MCL Digital.